Habari njema kwa Tanzania nzima, habari njema kwa Tanzania. Naomba ndugu Mtanzania na kila unaishi Tanzania, nisaidie kufikisha ujumbe huu kwa magrupu yote na kwa watu wote. Naitwa Apostle PKE. Nimekuwa kwenye maombi wiki nzima kwenye mlima Moshi, na nilipokuwa kwenye maombi sikupanga ratiba yeyote, lakini Mungu akaniambia nikiwa kwenye maombi kwamba nimwandalie siku ya kuabudu, nimwandalie siku ya kuabudu, niite Tanzania waje kumwabudu. Kuna wingu mpya anataka ashushe Tanzania. Siku hiyo haitakuwa na dini wala dhehebu, lakini Mungu ameniambia niite wanasiasa, niite wafanyabiashara, niite wachungaji, maaskofu, mitume, manabii na watu wa dini na dhehebu zote waje siku ile wamwabudu. Na ameniambia siku ile ifanyike tarehe 17. Sijajua kwa nini tarehe 17, lakini Mungu akaniambia ifanyike tarehe 17 mwezi huu. Tarehe 17 ndipo Mungu ameniambia siku ya kuabudu Tanzania nzima, watu waje tumwabudu Mungu. Hata ukiwa nje unaweza kuja. Na niliposhuka kwa mlima, nimepata muda wa kumshirikisha mtumishi wa Bwana Elisha Mliri, naye akaipokea kinabii zaidi kama nabii wa Bwana, na akakubali kuungana na mimi kwa 100% ili watumishi wa Mungu, wana wa Mungu tuweze kuungana siku ile na tuweze kumwabudu Mungu. Tayari wachungaji mbalimbali na waimbaji mbalimbali wamenipigia simu kusema ya kwamba na sisi tutakuwepo, na sisi tutakuwepo siku ile. Waimbaji wote Tanzania, ikiwa kuna umoja wa waimbaji mnatambua umuhimu ya kuabudu, siku ile tunakuja kumwabudu. Habari njema kwa Tanzania nzima, habari njema Mungu. Ikiwa kuna wachungaji, maskofu, manabii, mitume, mnatambua umuhimu ya kumwabudu Mungu, siku ile ni kuabudu tu. Mungu anashuka kwenye kuabudu. Wachungaji, siku ile sio dini wala dhehebu. Mahali pale kanisa ile itakuwa tu mahali pa kukutania, lakini watu wote tutakuwa kwenye hema ya kawaida, lakini kwenye uwepo wa kipekee sana. Nataka nikualike na wewe unayesikia tangazo hii, naomba unifikishie kwa magrupu yote, kwa watu wote. Mungu ameniambia PKE niitie watu tarehe 17 waje kuniabudu. Sijajua kwa sababu gani tarehe 17, lakini Mungu ameniambia tarehe 17 waambie Tanzania waniabudu, na ibada hiyo itakuwa live kwa wale watakuwa kuwa nje ya nchi. Naomba audio hii ifike kwa watu wote. Ni tarehe 17 mwezi wa 4 2021 kuanzia saa 8, lakini tayari saa 4 uwepo ya kuabudu itaanza, lakini tunaanza rasmi saa 8. Waimbaji wengi watakuwepo, mtumishi wa Mungu Nabii Elisha Mliri na mimi Apostle PKE na maskofu na wachungaji na mitume na manabii watakuwepo. Ikiwa wewe ni mwimbaji, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mwanasiasa, wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye level yote, uwe Catholic, uwe KKT, uwe Pentecost, uwe kwenye dhehebu gani, wote ni siku ila tuna dhehebu wala dini, tunakuja kumwabudu Mungu aliye hai. Siku ile tunakuja tu kumwambia Baba, Tanzania hakuna mwingine kama wewe, Tanzania hakuna mwingine wa kumuinua kama wewe. Wewe ikiwa utasikia kuungana na mimi siku ile, ninakusii niandikie ujumbe mfupi kwa SMS ya kawaida au kwa WhatsApp. Niandikie kwenye namba hizi 0713 0750 13, 0713 0750 13 au 0766 780 580, 0766 780 580. Ukiwa nje ya nchi anza na +255 alafu Ukiweka saba na kuendelea. Kama pia utaguswa kusapoti siku hiyo. Siku hiyo hatuna bajeti yeyote, hatuna pesa yeyote, lakini Mungu ameniambia PK ita watu tarehe 17. Sijajua kwa nini tarehe 17. Tanzania usizarau siku hiyo, tarehe 17 Jumamosi hii. Mungu ameniambia Tanzania tuje kumwabudu. Tungekuwa na uwezo zaidi tungeenda uwanja wa Taifa na kuifanya kwenye uwanja wa Taifa, lakini Mungu ameniambia Tanzania tuje kumwabudu. Nakaribisha serikali, nakaribisha wafanyabiashara na watu wote. Kumbuka ya kwamba tutakutana Tabata Barakuda, Tabata Barakuda, nyuma ya kota za sigara. Kwa watu wote ambao unakuja kwa daladala, tunakupa maelekezo haya ili iwe rahisi kwako. Unapanda basi ya toka Tabata, kutoka kwenda Tabata Segerea, kama unatokea mjini, panda basi inayokwenda Tabata Segerea, shuka kituo kinaitwa Darajani. Ukishuka pa Darajani, usipande bodaboda wala bajaji, ingia ndani ya kota za sigara. Ukiingia ndani ya kota za sigara, utaona uwanja wa mpira. Mwishoni mwa uwanja wa mpira kushoto kwako utaona kanisa imezungushwa bati ya bluu hapa. Mahali hapa ndipo maelfu ya watu tutakutana Jumapili, Jumamosi hii tarehe 17 kuanzia saa 8 hadi saa 1 tukimwabudu Mungu na waimbaji mbalimbali. Ni siku ya kuabudu tu na Mungu atainuliwa. Kwa wale wanakuja kwa mabasi, magari binafsi, hiyo njia tumeweka watu wa magari wanaweza pia kuingia hapa, lakini kuna njia tumetenga maalum sana tu kwa ajili ya watu wanaokuja magari binafsi, na utapaki gari yako mbele ya mlango wa kanisa na kuna ulinzi mkali. Kwa wanaokuja kwa magari binafsi, ukifika Barakuda sogea, kama unakuja Tabata Chang'ombe, kituo cha kwanza kabisa ukitoka Tabata Barakuda kinaitwa kituo cha Kilimanjaro. Ingia mtaa unaoitwa mtaa wa Kitas, hapa hapa mtaa wa kwanza kulia kwako, ingia huyo mtaa, njoo na huyo mtaa mpaka mwisho, kunja kushoto, utaona kanisa liko hapa kwa Apostle PKE. Lakini pia wale pia ambaye unatokea Gongo la Mboto, unatokea Pugu, Majoi, Kinyerezi, Mbezi mwisho, unakuja kwa njia ya Segerea. Ukifika Segerea, panda basi yote nenda mjini, basi yote nenda Tabata Kimanga, waambie wakushushe darajani ya hapa Barakuda, darajani.